Licha ya kwamba wameshikana na La Liga kuweza kuwapeleka wachezaji ambao wana vipaji zaidi kushinda wengine katika nchini Uhispania katika harakati ya kuwapa motisha. I think this is a very good initiative. Going to the finals this weekend, it will be a morale booster because the winner will walk away with 1 million shillings, which is not a small money considering the age at which they're playing. Patrick Oboya will tell you at a tender age, when you give them such kind of initiative, they will get more and more motivated. And they will Yeah.
How motivated they are.
Patrick Oboya was there when he was young. So he will tell you at this age, with that kind of amount, with all that is exposure, it will give them a morale booster in their career.
Karibu Patrick Oboya, una maoni gani kuhusu Chapa Dimba na Safaricom?
Mi nadhani Safaricom wanafanya kazi poa sana. Juu ukiangalia si tukianza kucheza ball hatukuwaga na opportunities kama hizi. Pali mnapata mnacheza tona, watu wanachaguliwa wanaenda Spain. I think wanafanya job poa na ni morale kwa vijana wadogo wenyewe wanataka kugrow. By the way, timu yetu ya South B iko huko inaitwa Susa. Wako semi, imetoka hapa South B ndo walishinda Nairobi nini. Hao ndo wameenda ku represent timu ya Nairobi. So as in, unaona pia watu wengi wakigrow hivi wakiona kuna opportunities kama hizi, mtu anataka kujituma, mtu anataka kucheza ball, mtu anataka kuacha mambo mingi. I think wana do job poa sana sana.
We have seen the national finals that Chapa Dimba na Safaricom. It kicked off yesterday, and the girls' quarterfinals saw Akakoro ladies from Nairobi score 3-2 against the Ndhiwa Queens of Nyanza. We have Barcelona ladies from Central, which netted a 2-1 against the St. Mary's Ndovya from Eastern. We have the opportunity that Safaricom have given the ladies a chance. How or what is your take on it?
Mi nafikiria Safaricom wamefanya job poa, mostly to the ladies, leave alone the boys, cause ni opportunity kubwa sana kupatia madem wa nchi yetu. Na ukiangalia for the last like 2-3 years madem wamekuwa wakicheza qualification, wameenda Afcon ya madem, na imekuwa ni ukiangalia ilianza wapi, ilianza na Safaricom. So I think Safaricom imefanya job poa, but neza waambia wa reconsider the program in which ama dem ama ma boys wanaenda majuu, because they are going only for Spain, then they are coming back home. Hakuna kitu mtu hii ana, hakuna opportunity. I don't see the opportunity anywhere. So maybe my take, wanaweza wakiwapeleka maybe at least watafute scouts, at least waweze ku yeah, at least wabaki kwanza madem, mostly ladies, at least kama wanaweza baki majuu, wanakuwa Europe wanapata more opportunities.
The nurture academies from Kenya.
Na ukiangalia wakipata opportunities, wakitrain vizuri, wakipata teams huko, wakikuja Kenya tunaenda World Cup.
Na pia tulikuwa na Bishop Njenga Girls from Western who did not turn up. Yeah, Changamwe Ladies from Coast also got a walk over to the semifinals as there was no girl teams from Northeastern, where I come from. So I don't know. Our Koro Ladies will therefore face Changamwe Ladies as Barcelona face Kitale Queens in semis. But before we quit the ladies sections, we had a quote from, I quoted a quote from the head coach of the Akokoro Ladies. He said, we have had a victory today. The matches were tough, but the girls were tactical and focused. Our opponents had more physique and well built, but we played a more tactical in our game. We never underestimate our opponent, and that has always been our secret to success. We look forward for another victory tomorrow in semis, said Pauline Awor. If I quote, what can you, from her quote, what can we sense, Mr. George?
One is recognizing the opponent. Anatambua wapinzani wake that reaching semis is not a walk in the park.
Very true.
Yeah. And another thing is that the tactical side of the game, how the girls made it an extra effort to reach that stage. So I think the coach generally, she's not looking down upon the opponent. Alafu she is optimistic about the next step. Yeah.
Now we have the quarterfinals, Al Ahly from Rift Valley, who won 3-1 against Berlin FC from Northeastern, my former team. Berlin FC therefore are out of the tournament.
Other boys quarterfinals underway with Lugari Blue Saints from Western leading 2-0 against the Super Soliko of Eastern. Nairobi South B United 0-0 against Shimanzi Youth. Patrick, what can you say? Nairobi South B is one of your team, if I'm not wrong.
Hiyo ni timu yetu, tulishinda 1-0.
0-0.
Tulishinda 1-0. Si ndio? Tulishinda 1-0, tulifunga dakika ya mwisho sana.
Shimanzi Youth.
Tukashinda 1-0. Sasa tuko semis. I think wako na vijana wapoa sana. I think watadu poa, naona hata wakibeba kikombe.
Na unaonaje hii tournament kwa kuwa nimeona teams zinakuja ni teams za Western, Northeastern at least tumepata teams, but kuna areas affected like Turkana whereby the arid we have like little illiteracy and also at least how do you see ungeonaje kama hii tournament ingefika huko?
Tournament I think sasa ndio iko na miaka kama 2 ama 3 ndio imeanza. Na area kama Turkana tunajua wako affected na vitu mingi, hiyo ni bahati mbaya. So as in wajaribu tu sana. Safaricom ni kampuni bigi, wakitaka kusaidia vijana kutoka huko wataweka pia huko tona vijana wacheze na wapate opportunities kama vijana wengine.
Yeah, okay, and now let us kick off all the way to Harambee Stars. We are leaving for Egypt, and I think we are going to face the first match of the kickoff of the Afcon 2019, Egypt versus Zimbabwe. We are going to start with Rio Kazim, Egypt versus Zimbabwe.
Egypt will carry the day. That's for sure. But Zimbabwe is a no walkover. It's not a si rahisi. Ukiangalia Zimbabwe pia shida ni moja, wamekuwa wakifightia bonuses wajapewa until now. Sija confirm kama wamepewa, but I don't think wamepewa na federation. So wanaenda tu kuconfirm the fixture ndio wasibaniwe, but hakuna kitu watafanya. Hiyo itakuwa 5 or 4-0.
George, unasemaje hapo?
Naweza sema kwamba mpira udunda, mpira ubadilika. Things have changed in the world of football. Though Egypt iko na upper hand considering wako nyumbani.
Home, yeah, home advantage.
Ehe, wako na home advantage and ukiangalia Waarabu wengi sana wanapenda mpira. Kwa hivyo leo ukitazama stadium utaona kwamba itajaa kupindukia.
Sana.
Alafu ni mechi ya ufunguzi. Alafu jambo lingine, Misri watabeba jinsi ambavyo wamesema, nakubaliana na yeye.
Hadi finali.
Huko mbele bado ni mapema, bado ni mapema. Leo wanaweza shinda ama inaweza toka sare, lakini pia watapata wakati mgumu kwa sababu wako nyumbani, ndio wana wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya nyumbani. Ehe. Alafu upande wa Zimbabwe, Zimbabwe pia si timu rahisi kwa sababu ukiangalia kabla wafike hapa walikuwa kundi moja na Liberia, DR Congo, Congo Brazzaville.
Yeah.
Walikuwa top of the group. Na wachezaji wao wengi pia wanacheza South Africa. Kwa hivyo ni timu ambayo unaweza iona ndio ni nyonge, lakini don't underrate them.
Yeah.
Yeah.
You can call them underdog, but don't underrate them.
Yeah, but yeah, don't underrate them.
Patrick Oboya.
Mimi naweza sema vile wamesema, tusi underrate Zimbabwe. Nimeona wakicheza ni timu poa sana. Labda tu sahii wako na hizo issues za allowance, hizo ndo zinaweza weka chini.
Yeah.
But mimi najua wachezaji wengi wanacheza Afrika, pale pia wanaenda kujiuza. So watajituma, itakuwa mechi rahisi. Lakini Egypt wata carry the day.
2 hours ago, we got an update from the Zimbabwe captain, and he said that the issue of allowances, it's done. So maybe that's maybe not be an advantage for them.
Issue yao kama ishamalizwa, wachezaji najua pia wanataka kujiuza. Hakuna mtu anaenda pale ati ucheze tu rudi home. Kuna timu big, hiyo ni Cup of Nation, ni tona big sana. Sasa world yote wanaangalia. So ukicheza poa huwezi kosa timu Europe, timu poa.
11 p.m. kicking hour, we'll meet. Now let us go back and come back to Kenya. This is the second time for Kenya to feature in AFCON since 2004. That is a great achievement. And what can we say Harambee Stars has for the future? Starting with George.
A very good preparations coming into this tournament. Walikuwa na campaign nzuri sana. One, I want to congratulate the coach for the job well done.
Sebastian Migne.
Yeah, Sebastian Migne.
Because he has maintained the squad that started the campaign right from the match against Sierra Leone, though we lost 2-1 away. Then we had two wins at home against Ghana and Ethiopia.
Ethiopia.
Yeah, but the biggest challenge will be fielding the players. Tuliona kwamba katika mechi yao ya mwisho ya kujipima nguvu dhidi ya DRC, wachezaji ambao walicheza kikosi cha kwanza, they were very good, but the subs that came in at the second half, yeah, they did not perform to the excellence.
Depth.
So atakuwa na wakati mgumu sana, labda wachezaji wake wawili watatu wakipata knock knock knock, kama Timbe akipata knock kutakuwa na shida. Olunga akipata knock kutakuwa na shida hapo mbele. They have the best defense, I think, in the East and Central Africa. The best, the best, yeah, the best, I think.
The like of Bernard Ochieng.
Katikati wana wachezaji wazuri sana, wana wachezaji wazuri sana. Hata tuliona wengine waliwachwa mpaka ikaleta shida kubwa sana, akina Akumu, Teddy na wengine.
Yeah.
Kwa hivyo Sebastian Migne, he might surprise us. Tunaweza fika around 60, around of 16. Tunaweza fika.
Tunaweza semaje Rio, nikirudi kwako?
Nda congratulate kwanza coach for a job well done kutufikisha AFCON. Ni achievement. It's a very big achievement ukiconsider the team we have. Okay, mi ndasema we don't have a stronger team on paper, but kwa kiwanja we have the best team regardless of fielding. Maybe hata judge na DRC Congo, but for me I have coach ame select the best, the best of the best we have for me. So in terms of nani apate knock, nani apate knock, we have the best. Those guys are the best. Unaona? So mi ndawaambia tu waende wajitume, wafanye what is right. We will tunaweza fika finali. Si ajabu.
Patrick Oboya, I have seen you. You were once a player of, you appeared in the Kenya national team, I think in November 2012 against Tanzania as a friendly. You have an experience of the Harambee or the Kenya national team. So what can you say about it? Kenya qualifying to the AFCON after 15 good years, which is a great achievement for the Kenya national team. What's your take?
Mi naweza sema after a long period of time, hii ndio Harambee Stars nimeona, yani tuko na wachezaji wa deadly sana sana. Yani kila position kuna wachezaji wa deadly. Hata vile wewe anasema Ayubu akiumia, ati kuna Paul Were nje, kuna wachezaji wengi wenye wanaweza leta mabadiliko. So kwanza naweza congratulate nini federation. Nick amefanya job kubwa sana. Juu time yetu sisi tukicheza kulikuwa na shida mingi, unapata mjalipwa, hauna pesa ya ticket ya kuja Kenya. So Nick anafanya job poa sana. Pia kocha amefanya job poa. Na Harambee tuko na timu poa poa sana. I think tuta surprise watu wengi. Watu wengi wanaona ni kama tutaenda mahali, lakini tukicheza na Algeria hapo ndo tutaanza kusurprise watu mapema sana.
Okay. Nikirudi kwako Rio, tumeona wachezaji wa Harambee Stars walikuwa wameenda training camp huko France, nchini Ufaransa. Kwa hiyo training camp unaonaje, itawa boost ama bado kutakuwa na shida kiasi kwa kuwa kuna maybe climate change which may be an effect to them?
Ukisikiza vile coach alikuwa anasema, alikuwa anasema awangebaki kutrain Kenya cause Kenya kulikuwa kunaanza kuingia baridi. Na ukiconsider weather ya Egypt ni summer, so ni kuhot.
Summer.
So wakaenda France, at least France pia kulikuwa ni summer. So at least weather inaingiana somehow inaingiana. Alafu pia ukiangalia training, uwezi ukitaka kupata pre-season poa unapeleka team place itapata facilities zile mzuri. Unaona? Huwezi peleka tu team seme Egypt, ama ningepeleka team Qatar kwa sababu ndio wazoe weather. So after the weather what? Unajua it makes sense. So mimi nawapeleka pale watatrain poa, watapata condition mzuri, watapata kila kitu, food iko perfect. Ndio wakienda Egypt ni ukiconsider weather Egypt na Kenya, wale wazazi wamezoea Kenya, wanaendaga coast, wameshazoea environment ya kama Egypt because tuna almost the same.
Environment ya Kenya. Yeah.
Unaona? So wenye wametoka France wameingia Egypt, mambo inakuwa rahisi, watu wana relax. Sasa ni tufunge Algeria.
Pia ukumbuke there is a one time Arsenal traveled to Norwich via a plane.
And Arsenal got a defeat. I think it was 2 or 3-0. I don't recall the goals. And the one Arsene Wenger was asked the cause. He said, we have, it was traveling with plane will cost a lot of players. The environment, their body will resist. So hii kusafiri safiri pia mi naona inaweza leta shida kwa timu ama?
Hiyo leta fatigue.
Haiwezi leta shida kwa sababu the only team yenye ijaingia Egypt na ndege ni wa Egypt peke yake.
Kweli.
Kitu ingine, ukiangalia hiyo timu ya Egypt wako na, I think, ni two or three local players au tu ndio wajasafiri na ndege. We consider Salah, nani, El Mohamed, El Neni, watu wametoka majuu kuja na ndege.
Very true. Elneny. Yeah. Kweli.
So we are almost the same. Yeah. So I don't see effect yoyote.
Pia kuna George, Kenyan government has promised to pay 450 million to the Harambee Stars if they win the AFCON.
Yeah, that is a very big morale booster.
A little brief, just sum up.
Yeah, a morale booster. Not only Kenya government, but tumeona kwamba wadhamini wamejitokeza. Betin, they have come in a very good way. Wamepatia pesa mzuri sana. Also CAF Federation has also chipped in, which is a very, very good morale booster. But not only in monetary value form, but also by the minister visiting the camp, and also yesterday we saw the former prime minister was there. That is a way of motivating the boys. So mi nadhani kwamba si njia tu ya pesa, bali pia njia ya kuona viongozi wakienda pale inawapatia morale zaidi. Ndio maana nasema kwamba Harambee Stars itafika round of 16. Yeah.
Pia kwako unasemaje?
Mimi kwangu naweza sema Harambee sahi mambo ya kusema allowance nini, I think federation na government wamefanya job poa sana. Vijana wako na morale. I think watatu make proud sisi wote.
Basi tutakuja kuongelea mambo mengi.
Hapana, utaona.
George,
Yes.
let us come back to the AFCON fixture whereby we left. We have the Nigeria versus Guinea, Uganda versus Zimbabwe, Egypt versus DRC tonight. No, sorry, it will be 26th June.
Yeah.
But to see, let us start with the big teams like the likes of Egypt, which have won 7 titles, followed by Cameroon. What is your take on the final or the semi-final qualifiers?
Wacha turudi nyuma miaka miwili iliyopita wakati fainali ilipochezwa nchini Gabon. Ilikuwa Gabon Equatorial Guinea co-host, si ndio? Misri ikiwa fainali na Cameroon. Cameroon ilikuwa na timu changa zaidi. Timu changa zaidi.
Kweli, kweli.
Wengi hawakutarajia kwamba Cameroon wangechukua taji lile, lakini walishinda kwa mabao 2-0.
Itashinda.
Kwa hivyo safari hii Misri wana nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri, jinsi ambavyo nilisema watasonga mbele, lakini tukifika hatua ya nusu fainali ndio tutajua nani ndiye nani. Misri wana nafasi nzuri kwa sababu ya wameshinda taji hili mara nyingi zaidi, mara 7, wakifuatwa na Ghana. Wakifuatwa na Ghana, si ndio? Wakifuatwa na Ghana.
Wakifuatwa na Ghana, very true.
Kwa hivyo Misri wana nafasi nzuri sana, lakini tusisahau kwamba kuna mibabe wa soka ambao pia wako katika kipute hiki. Tuna Senegal ambao hawana hata mchezaji mmoja ambaye anacheza ligi ya nyumbani. Kila mchezaji anacheza nje.
Toka nje kweli.
Kina Sadio Mane wote wanacheza nje. Tuna Morocco ambao wana kocha ambaye alishinda mataji mawili na timu mbili tofauti, si ndio?
Pia wao wabaya. Alishinda zilizopita.
Ivory Coast na Zambia. Kwa hivyo ni mashindano ambayo tukiangalia jinsi ambavyo mashindano yanaendelea tutaona surprises nyingi sana. Tutaona surprises nyingi sana. Tusahau kwamba pia Uganda ambao ni majirani wetu wana kikosi kizuri sana. Wana kikosi kizuri sana. Mnakumbuka wakicheza mechi yao ya mwisho dhidi ya Tanzania nyumbani kwa kina Tanzania. Japo Tanzania ilishinda, lakini Uganda walionyesha mchezo mzuri sana. Naam.
Kwenda kwako Rio Kazim. Kesho majaliwa mechi ya kwanza itakuwa DRC na Uganda, alafu ya pili Nigeria Burundi, ya tatu itakuwa Guinea na Madagascar. Kwa maoni yako, ikiwa unaonaje DRC na Uganda?
Game ngumu, game ngumu sana. Ukiangalia pia Uganda, African football has come of age.
Hakuna pushovers, hakuna mnyonge. As much as Uganda inaenda kucheza na DRC, ukiangalia DRC vile walicheza na sisi na ukiangalia pia mchezo wa Uganda, wako almost balanced. Wako almost balanced. So I think it will be a nil-nil draw ama UG inaweza surprise Congo.
Nasema Faruk Mia hawezi ona neti.
Shakataa. Yeah, kwako basi Nigeria na Burundi unaonaje? Patrick Boya.
Nigeria watacarry the day. Nigeria, Burundi ndio sasa mara yao tuseme ya kwanza ama sijui ni ya ngapi kuingia Afcon. Na Nigeria tunajua wamekuwa wenyeji, wameishinda.
Wamekuwa wao ni wenyeji. Aha.
Hawezi taka timu ndogo ya upset, but huwezi jua, but Nigeria wako na timu poa sana kushinda Burundi na watacarry the day, watashinda 2-0.
Lakini Burundi unajua ilimnyima Aubameyang kwenda Misri. Ilitoa Gabon.
Kweli?
Kwa hivyo.
Aubameyang peke yake hawezi beba Gabon. Nigeria wako na full house.
Ah, okay.
Aha. Aha. Basi hapa kuna timu mbili ambazo watu wanasema ni wanyonge, Guinea na Madagascar.
Si wanyonge.
Aha.
Si wanyonge kwa sababu ukiangalia
They call them underdogs.
underdogs walifika hapo aje?
Guinea hawezi kuwa underdogs. Guinea wako na timu poa sana,
Walifika.
Aha.
wakina Keita za Liverpool wako na timu poa.
Ukiangalia pia Madagascar, ukiangalia pia wakicheza na Kenya juzi, wanacheza mpira mzuri sana.
Ah.
Wanacheza ball kama ya Barcelona. Tucheze tikitaka football. And watu husema hiyo ball ya tikitaka na Afrika ni ngumu, lakini usishangae wakicheza hivyo na waweze kudefend vizuri, wakuwe na attackers at least wako better, wanaweza surprise pia.
Usisahau pia Kenya matches, African matches are all about warrior. Kimbiza mpira.
Speed.
Hapo na pale. Nikurudi kwako Patrick Boyat, kuna hizi timu zinatoka Middle East, Morocco na Tunisia ambao watu wengi wanasema tunawaogopa. Unaonaje timu hizo?
Na sisi East Africa tumekuwa tukiogopa Waarabu sana. Basi sasa hivi vile boli iko, boli imechange sana. Morocco pia naona wako na timu poa sana, wako na vijana wadogo. Tunisia pia wako na timu poa, naona wako karibu, watakuwa na mashabiki wengi kutoka hapo karibu. I think pia watafanya kitu ya maana kwa hiyo tona.
Pia kuna hii timu, kuna Senegal na Algeria ambao watakuwa katika group moja na Kenya. Unaonaje Senegal na Algeria? Kwa kuwa Senegal, they don't have any single player who is playing in the local club of their country. All they are playing international level. So what is your take on it?
Yeah, this is the second time we are being grouped together. Tunaorodheshwa katika kundi moja na Senegal 1992 na 204, si ndio?
Kwa mara ya pili. I remember. Yeah.
Kwa hivyo hii itakuwa ni mara ya tatu na Senegal, on paper they look very good. Wanaonekana wazuri sana, lakini ikikuja kwa actual tournament, iwe ni World Cup, iwe ni Africa Cup of Nations, huwa wanapotea, sijui ni kiburi gani inawaingia. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba mechi ya Senegal na Algeria itakuwa ngumu, alafu tushinde Tanzania. But mimi ukiniuliza, mechi ngumu sana itakuwa ya Tanzania. Senegal labda tunaweza pata sare.
Aha.
Algeria labda tunaweza toka na ka 1-0 kengine.
Tanzania ni derby.
Tanzania ni derby na ni mechi ngumu sana.
Yeah.
Ni mechi ngumu ukiangalia, wengi wakisema kwamba twende tutafute alama tatu Tanzania, alafu tutafute draw na Senegal, tutafute draw na Algeria. Utashangaa hata labda Senegal ndio tutapata ushindi.
Maybe nikisema nikichangia, naweza mwambia ukiangalia hizo timu kubwa za Afrika, the big boys, waga mostly wametoka. Ukiangalia Senegal, mostly kikosi yao yote wachezaji wametoka ng'ambo. So ukiangalia vile AFCON ilikuwa tunacheza wazaga January mostly.
Yeah.
Ilikuwa zo January. So watu wengi wako wanataka kupata injuries, anataka rudi kwa timu zake, kwa club zao, juu hizo ndo zinalipa.
Clubs.
But ukiangalia sasa hivi vile imewekwa, imekuwa vizuri sana. Mzaji atamaliza AFCON na ende pre-season ama ende holiday. So akina mtu kama Mane sasa ndio time yake ya kuchukua Ballon d'Or. Lazima afanye mambo.
Pia Mohamed Salah kwa hapo.
Mohamed Salah pia
Washinde Afrika.
na Paul Were pia.
Tukiongelea pia kuna timu ya South Africa, kuna Ivory Coast na pia Benin na Cameroon. Hizo clubs, timu nne unasemaje? Nikianza kwako Rio.
Cameroon, South Africa.
Big boys. Mi kwanza ni fan wa Cameroon.
Aha. Mbaya sana.
Number 2, hiyo ndio number 2, my number 2 after Kenya.
Mbaya sana.
Indomitable.
Alafu South Africa unaonaje? Bafana Bafana.
Bafana Bafana pia wamekuwa for long time wamekuwa kitry ku make team and I think they are doing better. Process zao pia imekuwa poa. I think wako na team, a very good team ya vijana na wanaweza, I think wanaweza fika hata semifinals. Yeah.
Pia kuna hii timu ya Angola na Mali. Kwako Angola na Mali unaonaje? Pia usisahau kuna Mauritania.
Angola walikuwa wazuri miaka za nyuma, lakini sasa wale wachezaji ambao walikuwa wanajulikana wakina Manucho walienda, generation ya kina Manucho walienda wakafifia, kisha kujenga kikosi kingine ikakuwa ni shida. Kwa hivyo nadhani Misri watakuwa wanajaribu kujenga kikosi cha miaka ijayo. Benin sijawajua vizuri sana, lakini wacha tuone vile watakapoanza. Tutaona mechi baada ya mechi jinsi ambavyo wanajiimarisha.
Okay. Sasa tukifika hapa kwa semifinals mnaweza weka timu gani?
Mi naweza weka Kenya, Egypt, Senegal, Morocco.
Kenya, Egypt, Senegal.
Senegal, Morocco.
Kwako George.
Semifinal tutakuwa na Cameroon, tutakuwa na host Egypt, tutakuwa na Ivory Coast.
Nigeria, unaweka semi kubwa.
Semifinal, si tunaongea semifinals?
Semifinal ya.
Ni nne, hizi ni tatu.
Nini?
Oh.
Si nimesema Cameroon, nimesema host Egypt, nimesema Ivory Coast and maybe Kenya, maybe Kenya, maybe Kenya.
Aha. Na tukiongelea mambo na training ya Harambee Stars, turudi kwa hiyo swala. Training yao tumeona ma training zao vile zilikuwa zikicheza, wakicheza ma training kule Ufaransa, bado wakikuja Egypt. Kutoka training yao tumepata kuwa Victor Wanyama akiongea akisema kuwa watakuwa na wako na morali ya kucheza. Unaonaje hizo ma practical zao ma training zao zote?
Training yao I think for me imekuwa poa, ingawa tumekuwa Kenya so hatujajua vitu zimekuwa zikiendelea indoors huko, but kulingana na vile tunasikia wakiongea na according to zile clips tunaona, mi naona tizi imekuwa poa. It's high time washine and wachezaji wafanye bidii na tutaenda mbali. Yeah.
Basi George, kabla tuendelee kwa mazungumzo, naona kuna namna Harambee Stars wanafanya training zao hapa na pale wakijitayarisha katika hii mechi ya AFCON. Pia wewe ungependa kuelezea, kuguzia ama kutoa maoni gani?
Mazoezi yao yamekuwa mazuri sana. Mazoezi ya Harambee Stars baada ya miaka mingi, naweza sema kwamba ni mazoezi mazuri sana. Tukianza na vifaa, mbinu za kufanya mazoezi na hata jinsi ambavyo unaona wachezaji wanafanya ile inaitwa wana gel. Ni mazoezi ambayo bila shaka yamekuwa top notch. Ukilinganisha na labda timu zingine ambazo labda wana kikundi kimoja kama, wako kwa kikundi kimoja kama Tanzania. Tanzania wamefanya mazoezi yao karibu yote nyumbani, kisha wakatoka nyumbani wakaenda moja kwa moja hadi Misri. Lakini Harambee Stars walianza hapa kidogo, wakaenda France kidogo, wakatoka Ufaransa kidogo, wakafanya michezo kujipima nguvu nchini Uhispania, kisha wakaenda Misri. Kwa hivyo ni timu ambayo ukiangalia, naweza sema kwamba kuna ile professionalism imeingia ndani. Kwa hivyo mazoezi yao bila shaka yamekuwa mazuri sana.
Okay. Tukifunga au tukimalizia mambo na AFCON, ungependa kugusia maneno mawili au matatu kuhusu nini AFCON 2019?
Na AFCON 2019 hatujaona bado game ya kwanza, but nadhani itakuwa tona poa sana. Itafurahisha watu wengi na itasurprise watu wengi. In terms za timu ndogo, I think zita perform sana kushinda timu kubwa.
Aha.
Now we are going to the transfer window market all the way to Europe, forgetting the AFCON teams. We are going to discuss transfer window: Manchester United, Arsenal, Chelsea, Real Madrid, Barcelona, PSG. We have all the way to Juventus, not forgetting the great giants in Germany, Bayern Munich and Borussia Dortmund.
Bayern Munich.
Transfer window market, what's your take on it? Starting from George.
Ni kipindi kizuri sana kwa mawakala agents kutengeneza pesa. Ni kipindi kizuri sana kwa wachezaji pia kutengeneza pesa, kuitisha kitita kikubwa na pia kujiunga na timu ambazo zimekuwa zikiwamezea mate. Walikuwa wanasema kwamba Neymar anatafuta nyumba nchini Barcelona. Sijui kwamba anataka kurudi Camp Nou kwa sababu CEO wa PSG niliona akisema kwamba Neymar hakulazimishwa kutia saini, hakulazimishwa kujiunga na PSG. Kwa hivyo anafaa kubehave kama mchezaji yeyote yule. Asikuwe kama celebrity. Kwa hivyo Neymar akirudi Barcelona, labda atapunguza madoido kwa sababu Barcelona mastani wengi. Alafu pia makocha pia wanahama. Tumeona kwamba Maurizio Sarri ameenda Juventus. Kwa hivyo inamaanisha kwamba makocha watatu ambao walikuwa wamewahi fundisha Chelsea wameenda Serie A. Namzungumzia Sarri, namzungumzia Ancelotti, Carlo Ancelotti na nani Antonio Conte, yeah.
Conte.
Kwa hivyo ni kipindi kizuri sana, tutaona watu wengi sana watahama. Watu wengi sana watahama.
Basi tutakuwa tutarudi hapo kwa transfer window. Tunaenda pale Harambee Stars and their performance, whereby we had to get an interview of the great coach who is Sebastian Migne. Sebastian Migne, who made the team to qualify all the way to the AFCON 2019 in Egypt after 15 good years. Let us have his say.
I think we prepare well the tournament. Also in terms of acclimatization, to come only 5 days before, it was enough. And it was necessary to work hard a lot. For example, my friend from Uganda, he told me it was really difficult in Abu Dhabi to have two training sessions by day. We have everybody available for the tournament. It's important during this preparation also. Now the main problem was the accommodation, because when we visited the hotel at this time, Wi-Fi, internet was there, Sport Channel also, and now we have nothing. And when you have a player with only one training session by day, they need Sport Channel to follow the tournament, English Channel, and of course, with the new generation, if you don't have Wi-Fi, the day are very long. But I don't like to waste time. I think you know that since 14 months with me. And but anyway, it's outside the field. What it was interesting tonight to see the atmosphere between the team. I think they were enjoyed to be on the field. It's finally it's more important, but we need to regularize this problem if you want to continue in a good atmosphere. All the details are important. We have a strong team as opponent in the next day, and we need to try to be perfect and to optimize all the conditions around the team. They are allowed to be completely crazy. But me, I'm more realistic. Even we show some good things. We have beaten Madagascar. We draw against DR Congo, and honestly, we had the possibility to win. We show a lot of good things against DR Congo. The opponent coach was impressed about the team. That means we are on the way to try to challenge this kind of team soon. Very soon, it will be in 3 days, but maybe in a future, next month, Maybe in the next 2 years, but we are on the way. I just want to recall to the fans, we need to remember where we were 1 year ago. It's not an excuse, it's just the reality. I'm not a liar. We were so far from AFCON, so far from this kind of team. We have no palmarès. We never won one game, yes, one game without stake. We were absent during 15 years, so be behind the team, be patient, and something will happen. I hope immediately. I want to continue to dream. And honestly, the guys, the boys, gave us surprise since 14 months. It's incredible. But I'm not sure at all. I'm not sure under the pressure with this kind of event, what kind of reaction we can have on the field against strong team. We will see, we'll try our best, we'll try to learn. We can learn also quickly. Of course, for the coach, it's difficult to play without Brian. He's one of my leaders, but maybe my leader defensively, even more than Victor maybe. But I'm lucky, Okumu showed some good thing against the Congo. And it's always an opportunity for other players to show their qualities. And I don't want to talk too much about Brian. Now, he had a surgery today. He will arrive tomorrow in Egypt. He will be with us. But now we need to prepare Brian for September or October. But immediately I need to think about the team, and I cannot cry about the absence. I need to find a solution to be positive. It was the same before the game against Ghana, for both games, away and at home. Wanyama was not there. For the second leg, Olunga was not there. Brian was not there also. So we'll try to find option. It will not be an excuse. It will be difficult, of course, for the coach, but it will be a good opportunity to learn again for the capability of the team to fight with other players. And I think if we can be qualified, it will not be with the first 11. It will be at 23 players. And no, I'm optimistic for the future. Maybe not for this tournament, it will be difficult, I know that. But I'm optimistic soon you will be able to go to compete again this kind of team, and maybe close to be on the top 10 in Africa.
Now let us have or let us hear some words from the captain, Victor Wanyama.
I think it's important because wanajua hii weather iko hapa, so it's always important kama kuna hiyo water break watu wa refuel and then waendelee. I think imetupatia motivation because unapata kila mtu ndio mara yake ya kwanza kuparticipate, so tunataka kukua hapa even more often, so ni challenge tumekuwa tuki look forward for a very, very long time. Kwa hivyo tukikuja kwa hii tunataka kuperform poa, so tunafikiria hiyo by kuperform poa hapa itatupatia chance ya kukua tunaweza qualify more easier, cause hapa ndio I think tunaweza learn more na hapa ndio tutapata kujua the importance of the tournament. Of course ni ukweli Kenya na Tanzania sisi wametuona kama underdog, but hiyo ni football, hiyo ni football na nafikiria sahii ball imechange na team mob zime prove that ball imechange. So Tanzania wame make to AFCON, si pia tume make after a very long time. Hatakuwa tu pushovers cause ati si ni ma underdog, so we stay like that. We respect the opponent, but haitakuwa rahisi.
I think Brian Mandela ni one of the important player in the team, na kumpoteza pia imekuwa ni big blow, but kuna mwenye anaangalia pia hapo kuchukua nafasi yake, so atamrepresent poa, na pia tumekuwa na Brian, so bado ni important part of the team. Ni player important kwa kupatiana pia motivation akiwa kwa camp ni very positive, so that's why akimaliza operation tunamwombea arecover poa na pia atatujoin up.
As we continue with our discussions, that's all we had to have or to hear from Victor Wanyama. Now let us go back to our transfer window briefly. Rio, what you say on the transfer market?
Kazim. This is the most difficult period for the teams, considering the transfer nowadays imekuwa it's a lot of money being used. So for me I don't see, sioni wachezaji wakimove move wengi sana, because I don't think like Man U will sell Pogba. Sioni mahali ataenda because ile pia pesa tunaitisha si mchezo.
Kweli.
Sioni transfer ikiwa active sana, but wacha tuone, nataka tuone Man U italeta nani.
Na tumepata predictions za tumepata already the lineup, the first matches ya 2019/2020 season Premier League.
Yeah.
Manchester United will face Chelsea at Old Trafford. That's their first game. So what's your prediction of the season? Now, as we are going to conclude, I just want you guys to give out your predictions of the winner and the runners-up of the 2019/20 season Premier League. Premier League.
For Manchester, I'm seeing a very long season. It won't be the good season that we want, but let's hope for the best. I think tunaweza rudi top 4, but kwa kushinda hapo na itakuwa ngumu. My number one, it's Man City. Wata retain the title.
Why not Liverpool?
Then number 2, I think Liverpool itabaki tu hapo hapo.
Chelsea?
Chelsea round hii wanaweza kuwa hata 8. 8 or 9 or 10.
Arsenal?
Arsenal maybe 11. Anyway, I'm just joking. Arsenal maybe 6 or 7. Yeah.
Okay, Tottenham?
Tottenham might be third, then Manchester fourth, then maybe Arsenal, and the rest.
Okay, George, now we have, due to time, just to predict the predictions on your top four.
The prediction, this is if things will remain constant.
Your top four.
Hakuna mchezaji atatoka na hakuna mchezaji atabaki. Liverpool will win, Man City will be number 2, Spurs number 3, Arsenal number 4, Chelsea number 5.
Oh. Chelsea number 5.
Yes.
Oh. Kwako Patrick.
Yangu ni Man City, Liverpool, Arsenal, Tottenham.
Okay. We will see. August 10th sio mbali. Inshallah. Yeah. Thanks guests. Nashukuru sana kwa kukuja kwa hii show yangu, na next time tutakuja
Tumeshukuru.
Thank you.
kuongea mambo ya Arsenal vile tutaingia Champions League.
Asante.
Labda tunangojea Man City waende hiyo koti kisha tunaweza ingia, tuache Man United wacheze Thursday night alone.
Arsenal.
Arsenal iko sawa.
Basi pia lakini musio dharau Liverpool pia wanaweza shinda.
Yeah. Nimesema Liverpool will be number 1.
That's all we had for today, and thank you for your time. Join me next week for yet another edition of Side Play and more updates from Chapa Dimba Finals and the latest from actions. We are going to discuss the 2019/2020 season fixtures, who is going to win and who is going for the runners-up, not forgetting the Champions League hotspot. I'm your host, Mahmoud Abdullahi.